Mungu ni kwa ajili ya manufaa yako kwa madhabahu mazuri. Wanasema ukiyapata yatumie, ni kwa ajili ya faida yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiyapata tumie, ni kwa ajili ya faida yako. Madhabahu mazuri ukijipatanisha nayo itakupa chochote kile ambacho unaitaka. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu mazuri hukupa kile ambacho unahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni kazi, ni watoto, ni kitu gani ambacho umetafuta na ukipata. Ukipata madhabahu mazuri itakupa kwa urahisi sana, sababu iko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Iko na vyote hivi hii madhabahu. Madhabahu wanasema kwamba iko na vitu vikubwa na haina vitu vidogo na iko na vitu vya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hapa ambao unatamani cheo, ukijipatanisha na madhabahu haya, ukija madhabahuni umwambie Mungu kwa dhabihu yako nahitaji kwenda kwa MP, utakuwa MP. Unamwambia Mungu wa madhabahu haya unahitaji uende ukawe hiyo ingine kubwa, iwe ni gavana, hiyo ingine kubwa, ile kubwa kabisa iko hapa, utaenda na utapata. Kwa nini? Mungu aliweka hizi vioo kwa madhabahu haya, na hajaziweka jana ama juzi ama mwezi uliopita, aliziweka kitambo. Hapa ilikuwa mwezi wa tano, mwezi wa nne kuelekea mwezi wa tano ndipo alianza kushusha viti hapa vya uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Viko hapa tu, watoto wako hapa hapa, kuna magari, kuna makampuni, kuna vitu vyake vya madhabahu haya. Madhabahu ya Mungu ni ya ufalme wa Mungu, iko na vitu vya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tu popote pale ulipo mkanipe nafasi niombe madhabahu kwa ajili tukaweze kutolea Mungu pesa. Ee Yesu, nakushukuru na nakuabudu madhabahuni pako Mfalme. Masaa ya Bwana Yesu ni yako. Watu wako wanapokuja kwa madhabahu ya madhabahu ambayo ulinipa Mfalme, madhabahu iliyo na wale wako. Yesu wangu, kaachilie vitu vyako kwao. Yesu wangu atakayekuja kwenye madhabahu na dhabihu yake Bwana Yesu Mfalme, ukampe tamanio ya moyo wake. Atakayekuja hapa kutolea sacrifice ni kwa ajili ya watoto wake. Yesu wangu, achilie roho nzuri kwa watoto wake. Yesu atakaye kanyaga madhabahu haya ni kwa ajili ya ndoa na ndoa ipone. Atakaye kanyaga madhabahu haya Bwana Yesu ni kwa ajili ya kazi na aende kazini, tena kazi ya maana ya madhabahu. Yesu wangu, wape watu wako tamanio la mioyo yao madhabahuni pako, kwa kuwa wewe ni Mungu. Yeyote yule atakayejipatanisha na madhabahu ya Yesu, maisha yake utayabadili, hata waikuwa wa kawaida tena. Madhabahu haya Yesu wangu ikaachilie kile ambacho iko nacho kwa wana watoto wa madhabahu haya. Yesu yeyote yule atakuja kwa madhabahu haya, madhabahu achilia vyako kwa afya, elimu, utasa uondolewe, achilia watoto wao mfalme kwa tasa na akapate wao. Yesu bariki watu wako, madhabahu bariki watu wako, niko utukufu wa mbingu. Naombea na kubariki madhabahu na watu wako wanapokutolea Kristo, kwa wewe ni Mungu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Watu wa Mungu, napomtolea Mungu dhabihu, napomtolea Mungu sadaka za madhabahu ama altar sacrifices, napomtolea Mungu prophetic numbers, number 5 for grace, number 7 for rest, number 10 for completeness and number 12 for leadership. Wakati wowote ule ujue unachohitaji kiandike pale na uende madhabahuni. Madhabahu itakupa kile ambacho unahitaji, sio mimi. Madhabahu itakupa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi langu ni kuhakikisha madhabahu ya Mungu iko masafi, iweze kuachilia vitu ambavyo uko navyo kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana kwa ajili ya kutolea Mungu, iwe ni tithe, iwe ni sadaka yote, sadaka kushukuru Mungu. Mungu alikutendea kitu kizuri kwa madhabahu haya, alikutendea wema, weza kufika kwa madhabahu yake na unatamani kumshukuru, mshukuru tu madhabahuni pake Masaya, iwe ni nomo sadaka yote, sadaka yeyote ile, kuja kwa madhabahu ukaweza kutolea Mungu. Amen. Watu wa Mungu, naomba nipate nafasi ya kubariki mwili wa Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo. Masaa tunapotumia ni kwa ajili ikaweze kufungua watu wake. Ni damu yake, ni mwili wake, ni damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo. Living water ipo hapa ya madhabahu haya. Living water madhabahu ipo, prayer cloth ipo. Ukiweza kufika madhabahuni utaipata iweze kukusaidia mtu wa Mungu popote pale ulipo. Prayer cloth ya madhabahu haya ipo na living water madhabahu haya ipo, itakufungua, itafanya vitu kwako vya ajabu tu. Usika tu weza kufika madhabahuni ujipatie yako moja, kusaidie ikusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Naomba niweze kuombea na kubariki kwa Yesu Kristo.
Takatifu Bwana Yesu ni wewe kwa ajabu Bwana Yesu Masaya Bwana Yesu ni yako. Tazama Bwana Yesu mfalme, hii sio divai tena. Yesu wangu ni damu yako iliyo na uhai wako. Masaa Bwana Yesu tunapoitumia mfalme ndani ya mili yetu tukafanane na wewe Kristo, tufanane na wewe hata zaidi kimapato. Yesu ukatufungue kiafya, ukatufungue Yesu, ukaondoe laana zote kwa damu yako na mwili wako, ukavunje roho ya mauti kwetu, ukavunje na ukaondoe talaka mfalme, ukatubariki na watoto wasio na watoto, tasa apate mwana. Yesu, vile damu yako ilivyo, tufanane na wewe Yesu. Tazama Yesu, ni damu yako iliyo na uhai wako. Uhai wako huu tunapoitumia uingie ndani ya mili yetu. Yesu wangu, tufanane na wewe Yesu. Natazama Kristo, huu si mkate tena Bwana Yesu, ni kipande na vipande vipande vya nyama ya mwili wako. Yesu wangu, unaniambia kwamba ulaye mwili wako afanana na wewe. Yesu, tunapoutumia mwili wako huu tukafanana na wewe Yesu, ni kwa ajili ya wewe ni Mungu. Bwana Yesu, tufanane na mwili wako vile ulivyo. Mwili wako hauna magonjwa, magonjwa ituachilie huru. Mwili wako hauna mifupa ambayo imevunjika, mifupa iunganike na iwe na uhai wako. Yesu, mwili wako hauna visirani vyote, hauna laana. Laana zitolewe, ziondolewe na talaka ing'olewe. Yesu, yeyusha uvimbe, ponya kansa. Yesu, ondoa ndoto mbaya, watu wako waishi. Roho ya mauti ipigwe, iwachilie watu wako kupitia kwa damu yako na mwili wako. Yesu, nabariki mwili wako na damu yako Kristo, tunapoitumia kwa jina la Yesu Kristo. In Jesus mighty name. Amen. Naomba tuweze kutumia kwa urahisi, kwa haraka ajili ya masaa tu. Watu wa Mungu, tuweze kutumia damu yako na mwili wa Yesu Kristo. Kwa haraka tupeane.